Maombi ni nafasi Mungu amempa mwanadamu kumimina moyo wake, hisia zake, mawazo yake kwake. Vile Mungu huongea na sisi kwa Roho wake, kwa neno lake na kwa Yesu alivyomtuma mwanaye, ametufungulia mlango wa kutimiza andiko lake. Anasema njoo tusemezane. Isaiah 1:18. Njoo tusemezane. Come and let me reason with you. Come now and let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be as wool. So maombi ni nafasi ambayo Mungu anatupatia nafasi ya kubadilisha spirit ambayo inafanya kazi kwa maisha yako. Are you listening to me? God has given us an opportunity through prayer to change the spirit that is in us. Your life is in your spirit. Sasa ile roho itakuwa ndani ya roho yako ndio itakufanya uwe hivyo ulivyo. Na hapa Mungu anasema come and let us reason together. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. So in prayers there is capacity to change spirit. Kubadilisha ile hali ulionayo. Ni nafasi tumepewa na Mungu kubadilisha ile roho ambayo inatusumbua ama ile roho tunayoitaka. Na moja ya njia ya kubadilisha spirit ni kusamehewa. Unaweza ukaondoa hukumu. Unaweza ukaondoa hicho ambacho kinakunyanyasa. Kuna uwezo wa kuondoa hicho kinakufinyilia. Na anasema zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Meaning through prayers, through making petition and prayers to God, you can change the spirit that is in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono wako sema, napokea roho ya kubadilisha yale maisha ninayoishi. Hii roho niko nayo, nina uwezo wa kuibadilisha na nimepokea mamlaka ya kuibadilisha. Wale hamtaki giza, kuna uwezo wa kutoa. Elewa, there is a spirit of prayer that will help you to access these things I'm telling you. Zechariah chapter 12 and verse 10. Kuna neema ya kufanya hivyo. Kama hautakuwa na neema hiyo na roho hiyo, hauta access huko. Deep calleth unto deep. Mambo ya kiroho hufanywa kiroho. Na ndiyo maana nawaita mje kwa maombi. And I upon the house of David and the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and the spirit of supplication. Supplication ni maombi. Kuna version inasema, is it good news? Ndio inasema the spirit of prayer. Supplication is prayer. Ni kuelezea mambo yako. Sasa anasema nitawamiminia roho. So unapoenda kuomba ni uombe roho ya maombi. Naomba kukubalika. Naongea habari ya kuaccess the throne, kuaccess uwepo wa Mungu. Uombe kukubalika. Na utakumbaje kukubalika? Ni kwa kubadilisha spirit uliyokuwa nayo, uwe na roho kama ya Mungu. Ninajua nimekosa, ni mimi nimekosa Mungu, ninaomba utakaso, ninaomba msamaha. You have changed the spirit. Kile kinafanya watu wasimuaccess Mungu ni kwa sababu wanataka kukubalika wakiwa hivyo hivyo. The first thing unafanya unapoenda kwa maombi ni kutubu na kuomba msamaha na kisha kuitisha rehema zake na utakaso. Unajiweka wakfu kwa Mungu. Isaiah 59 and verse 1. Ni nini kinafanya watu wakose kukubalika?
Ni nini kinafanya watu wakose kufika? Habari njema ni hizi: leo utafika, leo utasikika, leo utajibiwa. Maana Mungu anasema njoo tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ni wewe hujajitakasa, ni wewe hujaeleza mambo yako. Behold, the Lord's hand is not shortened that he cannot save, nor his ear heavy that it cannot hear. Sema Mungu wangu anasikia. Mungu ninayemwabudu anasikia maombi. Kuna mwimbaji ameimba anasema, anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi. Haleluya. Anasema hapo chini ni dhambi zenu, ni wewe kukataa kubadilisha spirit. But your iniquities have separated you from God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Sasa kitu si kukuambia dhambi zako ama kukuhukumu, no. Kitu ni kukuambia Bwana Yesu anasamehe. Haleluya. Bwana Yesu anafanya nini? Anasamehe na anatakasa. Usikae kwa dhambi zako. Be ready, humble, be willing to repent and turn from your sins. Utapata access na utapata connection. Basi leo naomba uitishe neema na roho ya maombi upate access kwa Mungu. Praise be to God. Is it second? Let me give it to you. Waraka wa Yohana 1. True. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. If we confess our sins, na kuonyesha how do you change spirit? If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. He is able to change the spirit. Wakati naongea habari ya kuchange spirit, habari za kupata access, that's what I was meaning. Unaweza kuja mbele za Mungu ukiwa umehukumiwa, lakini kwa sababu ya neema na rehema zake na upendo wake akakusamehe na akakuondolea hukumu hiyo. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, ni mimi nimekosea, ninatubu, naomba ondoleo la dhambi. Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Dhambi zangu jioni ya leo nimesamehewa, napokea msamaha, napokea utakaso. Somebody say, I'm free. I have power to access the throne of grace. I'm ready to receive permission to operate as a child of God. Receive that permission. Receive that access. Somebody say, I'm now connected to the Spirit of God. I have a new spirit. I have the new Spirit of God connected to my spirit in the mighty name of Jesus. Sema, no condemnation, no limitation in the name of Jesus Christ. Sasa ukishaomba na upate access, sasa ukishaingia kwenye anga hiyo, now you can pray. Utaanza kusema na iwe hivi. Genesis chapter 24 and verse 10. Na kuonyesha mtu ambaye amekwisha kupata connection, amekwisha kujiungamanisha, amekwisha kutafuta connection na wale walio mbele. How do you get more? Or how do you get access? Ni wale waliotangulia, tunaigiza imani yao. Genesis 24 and verse 10. Then the servant took 10 of his master's camels and departed, for all his master's goods were in his hand. And he arose and went to Mesopotamia, to the city of Nahor. Verse 11. Ni mtu ameanza safari. Sema nimeanza safari. Hallelujah. Ameondoka. And he made his camel kneel outside the city by a well of water at evening time, the time when women go out to draw water. Somebody say timing. Ni vizuri kujua location and the timing.
Hauwezi enda kwa Mungu na ukakosa. Ni kama vile hauwezi enda kwenye kisima ukakosa maji. Hauwezi. Ukijua kile ni kisima na unajua Yesu ni kisima ambacho hakikauki, na anatuambia out of your heart shall flow what? Rivers of living waters. Sema mimi siwezi kukaukiwa. Are you connected to Jesus? Hauwezi ukakaukiwa. Kuna njia ya kuunganishwa na hizo baraka. John 7:37. Naongea mambo ya connection. Before you begin to pray, make sure you are connected. Are you in the spirit? Do you have the grace of that? John 7:37. On that last day, that great day of the feast, Jesus stood and crowd cried out, saying, if anyone thirsts, let him come to me and drink. If anyone thirsts, let him come to me and drink. Sasa unaona kuna invitation. Kuna invitation. Let him come. Sema mimi ninaenda. Leo naenda kukutana na baba yangu. Leo naenda kuongea na baba yangu. Hallelujah. Let him come. Anasemaje verse, next verse? He who believes in me, as the scripture said, out of his heart will flow rivers of living waters. Sasa leo nataka uungane na hiyo. Ukishapata neema na upate roho ya maombi na upate msamaha wa dhambi zako, ni mimi nastahili kuwasimamisha hapa nikiwaambia ngojeni, ngojeni tumalize maombi. Hakuna kukaukiwa na maneno. Hakuna kukaukiwa. Unakaukiwa kwa sababu you are not connected. Hakuna kitu kizuri kama kuomba. Anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya maombi. Don't you know you are the temple of the Holy Spirit and the Spirit of God lives in you? Hii kukaukiwa ilitoka wapi? Maana watu hawakufundishwa. Mitume wakaenda kwa Yesu wakamwambia, tufundishe kuomba kama vile Yohana alikuwa anafundisha wanafunzi wake kuomba. Kama hautakubali kufundishwa na spiritual leader wako, something is wrong with you. Utakuwa limited. Utaona watu wanaomba, wanaanza kuangalia. Utaona mtu anaomba na kisha anaenda kwa simu yake. That person is not connected. Unastahili kujua wakati unaingia katika kuomba, rivers of living waters zitaanza kutoka kwako. Mbingu ikisha kufungukia, oh God, utajikuta umepiga mahali magoti 1-2 hours because there is flow. Wewe unamimina kwa Mungu na Mungu naye anamimina kwako. Kwa nini? Umekwisha kusamehewa dhambi zako, umekwisha kupatiwa kibali. Ukiongea katika maombi hayo hayo, Mungu naye anaongea na wewe. It is an exchange. Isaiah 43:26. Joel hapo Isaiah 1:18 amesema njoo tusemezane. Sasa Isaiah 43:26 anasema eleza mambo yako. Sema leo nitaongea. Sema leo nitaongea na baba yangu. Leo nitaongea, nitamimina moyo wangu kwa baba yangu. Haleluya. Huenda watu wanakataa kukusikiliza. Huenda watu wanakataa kukusikiliza. You speak it out. Speak out to God. Watu wakikufungia milango, Baba wa mbinguni hajakufungia milango. Put me in remembrance. Let us contend together. State your case that you may be acquitted. Inua mikono yako, sema baba yangu, nimeonewa hapo, nimefinyiliwa. Baba yangu, naomba niregeshewe vitu zangu nilizoibiwa. Sasa unaona, ukishapata connection, ukishapata access, anasema eleza mambo yako. Huenda kuna watu hawakukupatia nafasi ya kukusikiliza. Leo katika jina la Yesu, I release spiritual connection, I release a spiritual platform. Eleza mambo yako, utapewa kupewa haki yako. Una mtu aliwacha hukumu katika familia yenu, leo toka kwa hiyo hukumu. Uko na nafasi ya kutoka kwa hiyo laana, hiyo kifungo. Maandiko yanasema you shall be acquitted. Acquitted ni kusema hakuna kifungo tena. Kifungo kimekwisha, kifungo kimekwisha, kifungo kimekwisha sasa, Kifungo kimekwisha. You shall be acquitted. Sasa mimi nina imani hii, chochote kilikuwa kimekufunga ukija nyumba hii ama popote pale ulipo nyumbani unatazama, chochote kilichokuwa kimekufunga jioni ya leo nimekuachilia. Somebody say, I receive my freedom. I am a free man. I am acquitted. No condemnation, no judgment over my life. I am acquitted. I am acquitted. Hallelujah. Utainua mkono hivi mwambie Bwana, ninaomba uniondolee hii kesi, niondolee hii kesi, niondolee hii hukumu, niondolee hii mzigo. Imekaa kwangu miaka mingi, ilisumbua baba yangu, ikasumbua ndugu zangu, sasa iko hapa kwangu. Lord, I make an appeal. Anasema eleza mambo yako. Ni nini hiyo imekusumbua maisha yako? Ni nini hiyo imetesa roho yako? Leo unaondoka bila mzigo hata moja. Leo unatoka, kile kilisumbua mama yako hakitakusumbua, kilichosumbua baba yako hakitakusumbua, kilichosumbua waliokutangulia hakitakusumbua tena. Inua mkono wako sema, my Father, I connect my spirit with the spirit of the living God. Tonight in the name of Jesus, I make an appeal. Laana iliyosumbua baba yangu na ikasumbua mama yangu haitanisumbua. Shida iliyonisumbua nikiwa mtoto mdogo haitanisumbua nikiwa mtu mzima, haitasumbua watoto wangu. Nimekataa. I dismantle, I cancel and I destroy in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Sema imekwisha leo, imekwisha leo. I make an appeal, na appeal yangu imesikika, na vile imesikika ninapokea my freedom. I receive my freedom. I receive my freedom. I am acquitted. I am released from every curse, from every imagination, from every condemnation. I declare and I declare I am free from every accusation. Laana zozote ziliongewa juu ya jina lile mimi naitwa, leo ninatoa jina langu kwa hizo laana. Mawazo yoyote yaliyowazwa kinyume, nimevunja hiyo mawazo na nimefungua roho yangu, nimefungua jina langu, nimesafisha picha yangu, sura yangu nimeisafisha, macho yangu nimeyafungua. Sitakaa kwa giza tena, sitakaa kwa confusion tena. I am a free man. I am a free man. I am free now. Kila kifungo cha pesa kwa mikono yangu, kila limitation ya pesa kwa mikono yangu nimevunja vunja na nimeondoa. Kila malaika wa giza aliyekuwa amesimama mbele ya biashara, aliyekuwa amesimama mbele ya huduma, ninavunja vunja, ninakatakata na ninamuondoa. Leo nakupatia mamlaka uende hapo mbele. Huyu mtu anaitwa Balaamu hakuwa anajua kulikuwa na malaika anazuia punda isiweze kuendelea na safari. Leo umefunguliwa macho. Kila mtu aliyesimama mbele ya barabara, mbele ya huduma, mbele ya biashara, mbele ya familia, leo tunaondoa, leo tunakatakata in the mighty name of Jesus. Wana wa Israeli hawakujua kwamba kulikuwa na kitu kinawafanya wawe na delay katika taifa la Misri. Hawakujua kifungo kilikuwa kimekwisha, wakakaa miaka 30 zaidi. Lakini Danieli alijua 70 years are over. Leo natangaza kwamba any delay because of lack of knowledge, nimeiondoa kwako. Receive the light. Receive light. Somebody say, I pray for my season. It is my season to move forward. I pray for my faith. It is my season to connect to the power of God. It is my season to prosper. Kutoka leo, kila kikwazo, kila kizuizi kinachofunga barabara, ninatoa kwa barabara yangu. Kila kikwazo kinachofunika akili, ninavunja vunja na kutoa.
Kila kikwazo kinachofunika macho nisione leo, ninavunja vunja, ninatoa kutoka leo. Chochote kimekuwa kinazuia elimu ya Mungu isije kwangu, habari njema zisije kwangu, leo nimeondoa. Inua mikono yako, sema ninafunga milango ya habari mbaya, milango ya habari mbaya nimefunga kwa maisha yangu, na leo nafungua milango ya habari njema. Watu wenye habari njema, watu wenye baraka, ninawapokea, ninawapokea, ninawapokea. Somebody say, I change my spirit, I change my spirit, I change my spirit, I change my spirit, I change my spirit. Kutoka leo sitatarajia habari mbaya, natarajia habari nzuri. Roho yangu usichukue habari mbaya, roho yangu usibebe habari mbaya, roho yangu usisikilize habari mbaya, roho yangu pokea habari njema, pokea habari njema. Yesu alikufa msalabani ili nipate kuishi. Mimi sitakufa, mimi nitaishi, mimi sitakufa, nitaishi. Gharama ya uhai wangu imekwisha kulipwa. Hakuna magonjwa wala ajali wala mganga wala laana italeta kifo kwa maisha yangu. I will not die, I will live because Jesus paid the price for my life. Inua mikono yako, sema I am free, I am blessed of God, I am blessed of God. I have light, I know the truth, the truth has set me free. I will live and never die. I will lend and never borrow. Yesu alifanyika maskini, mimi ni tajiri. Inua mikono yako, sema napokea roho ya utajiri, napokea roho ya utajiri, napokea roho ya uzima, napokea roho ya ushindi, napokea roho ya kibali popote pale ninaenda. Oh my God, kuna watu walikuwa wanabadilisha habari njema, wanakupatia habari mbaya. Sema hiyo habari mbaya sio yangu, hiyo sio yangu, hiyo sio yangu. Oh yes, habari za kukataliwa sio zangu, habari za kuonewa sio zangu. I am highly favored, I am highly blessed, I am acceptable. Niko na neema na niko na kibali. Tumpe sadaka nzuri ya makofi. Hallelujah. Mtu huyu anatumwa. Mimi nataka kukutuma. Are you ready? Kule hakupatikanagi vitu utapata. Hallelujah. Kule hakujengagu wewe utajenga. Hallelujah. Prayer gives you supernatural power. Ukiomba, maombi inaleta charge kwa spirit yako. Vile mnatupelekaga simu kwa moto inachajiwa, basi spirit ya mwanadamu kile kinafanya iwe na nguvu ni maombi. Do you want to be strong? Pray. Do you want fire in your ministry? Pray. Hallelujah. Anasema pale Jude 20, 1:20, anasema praying in the spirit. Always praying in the spirit so that you can build your faith. Maombi inajenga imani yako. Hallelujah. But you, beloved, building yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Maombi inajenga imani yako. Maombi ni kujijenga. Are you getting this? Maombi ni kujijenga. Wakati unakosa kuomba, unajibomoa, maana unakula kile uko nacho. Uelewe, every power that you use to attack your enemy, to resist the enemy. Hata mtu akikutamani na wewe umeokoka, anointing yako inatokaga inapigana na hiyo tamaa, inakulinda. Sasa ujue spirit power inapungua. Kile kitaicharge ni maombi. Inua mikono sema, naregesha nguvu za ulinzi in the mighty name of Jesus. Napokea nguvu za kunilinda mawazo yangu. Watu wanaokanganya watu na kuconfuse watu, you not confuse me. I receive supernatural power to protect my mind. I receive supernatural power to protect my health. I receive supernatural power to protect my finances. I receive supernatural power to protect my journey. Oh, sio kusema tu journey masses. Kuna Nguvu za Johnny Masses, and you get them when you pray. Somebody say, I receive power to protect me when I'm going and when I'm coming back. In the mighty name of Jesus. It's not about wishing, it's about releasing power. How do you charge? You charge by prayer. In the name of Jesus. Inua mikono yako, sema naitisha nguvu, napokea nguvu za kunilinda ninapolala, napokea nguvu za kulinda biashara yangu. Baba wa mbinguni, nimekuja kwako, umesema chochote kile nitaomba utanipatia. Nimekuja kuomba nguvu za kulinda biashara, nimekuja kuomba nguvu za kulinda huduma, nguvu za kulinda ndoa, nguvu za kulinda pesa. Usiku wa leo napokea nguvu. Oh my Father, yeyote anaomba akiamini ajue kwamba anapoamini amepokea. Oh, inua mikono yako, sema ninaamini na nimepokea nguvu za kulinda afya, nguvu za kulinda watoto, nguvu za kulinda biashara, nguvu za kulinda huduma. I receive power to protect my ministry. I receive power. Oh my God. Akawaambia msitoke Jerusalem, oh, mpaka nguvu zishuke kwenu. When power comes upon your life, hofu inaondoka, woga unaondoka, kile kinaua watu hakitakuua. Nini kilisaidia Danieli? Danieli akawa naomba, akawa naomba, akaambiwa utatupwa kwa tundu ya simba. Danieli akaomba, walifikiria watazuia. Habari njema zitakutia nguvu uendelee kuomba, habari mbaya zitakuzuia usije ukaomba. Lakini ukiwa mtu wa maombi, hata habari mbaya zikuje, maombi itameza habari mbaya na utaendelea. Wakamwambia tutakutupa kwa tundu ya simba kama hautawacha hiyo mambo yako ya kuombaomba Mungu wa Israeli, uombe miungu yetu. Maandiko yanasema Danieli akafungua dirisha, akaelekeza uso wake Jerusalem. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Kulipoharibika, maombi ndiyo inakufanya uwe na nguvu wakati mambo imeharibika. Ukose kuogopa na uwe na ujasiri wa kumtumainia na kumngojea Mungu. Walipomwambia watamtupa kwa tundu ya simba, akafungua madirisha akaelekea Jerusalem. Leo hii sio lazima tuangalie Jerusalem. Oh God Almighty. Tunainua macho yetu tunamuinulia Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Jina lake anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Jina lake anaitwa Mungu mkuu, Mfalme wa amani, Yesu Kristo. Akaomba, na alipoomba roho yake ikapata nguvu, roho yake ikapata mamlaka, roho yake ikawa na uwezo wa kufunga makano ya simba. Ni nini kitakusaidia kushinda majaribu? Maombi. Maombi ndiyo itakupatia nguvu za kushinda majaribu unayokutana nayo kila siku. Siwezi kuambia hautapata majaribu, lakini kuna nguvu za kushinda majaribu. Akachukuliwa akatupwa kwenye tundu ya simba. But because he had prayed and he had connection with the Lion of Judah. Bwana Yesu ni simba, akiguruma simba zingine zote Salamia mtu mwambie, connect with the power of God. Connect with the wisdom of God. Connect with Jesus. Connect with the power of God. Connect with the wisdom of God. Connect with Jesus. Jesus is the power of God. Jesus is the wisdom of God. And you can only connect with him through prayer. By faith, you can connect with Jesus. Vile ulivyoingia, sivyo utakavyotoka. Ukikutana na huyu simba wa Yuda akiguruma ndani, wote wanaongea kinyume chako, wananyamaza, maana Yesu akiongea, every other statement is irrelevant. Inua mkono wako sema, Bwana Yesu, ongea juu ya maisha yangu. Any other statement is irrelevant. Every other statement is irrelevant. When God has spoken over my life, every other statement, every other threat is irrelevant. Is irrelevant. Through prayer, oh, unaweza nyamazisha makano ya simba. Through prayer, unaweza nyamazisha laana. Through prayer, unaweza nyamazisha habari mbaya zilizowachiliwa kwa maisha yako. Inua mikono yako na sema, Baba wa mbinguni, ninaomba maneno yote yaliyonenwa kinyume changu usiku ya leo yafanyike ubatili. I multiply those words by zero. Oh my Father, I receive power. I receive power to cancel. I receive power to demote. I receive power to neutralize every curse from the enemy, every spoken word that is against my health, against my prosperity. I neutralize it now in the mighty name of Jesus. I cancel it in the name of Jesus. Sema kila neno lililopandwa kinyume cha maisha yangu ninang'oa na kutupa nje. Kila mawazo iliyopandwa kinyume na afya yangu, kinyume na pesa, kinyume na huduma, kinyume na jina langu, hiyo mawazo yote ninabomoa, ninavuruga na natupa nje. Toka kwa roho yangu, toka kwa nyumba yangu, toka kwa sura yangu, toka kwa jina langu. Sema ninafagia maneno yote ya kinyume, nafagia mawazo yote ya kinyume, ninang'oa maneno yote yaliyopandwa kinyume katika jina la Yesu. Jina langu nimelisafisha, jina langu nimelitakasa, maisha yangu nimeyasafisha, maisha yangu nimeyatakasa, maisha yangu nimeyabariki. Wekelea mikono kwa kichwa chako, sema nimejibariki katika jina la Yesu. Nimejibariki na fedha, nimejibariki na afya, nimejibariki na kibali, nimejibariki na watu wazuri, nimejibariki na kibali. Mimi nimekubalika, mimi ni tajiri, mimi ni mtu mkubwa sana, mimi naenda mbali, mimi ni mhubiri wa kimataifa, mimi ni mhubiri wa kimataifa, mimi niko na neema kubwa sana, mimi niko na rehema nyingi sana, mimi nimeinuliwa juu sana, mimi nimeangaziwa sana. Thank you my Father. I am chosen. I am blessed of the Lord. I am rich now. Yes, now I'm protected. No weapon fashioned against my life shall prevail. Greater is he who is in me. Jitabirie mambo makubwa. Jaza akaunti yako, jaza makaunti yako, roho yako ijaze baraka, ijaze baraka kwa roho yako, jijaze baraka, jijaze uzima, jijaze ushindi. Oh, sijui ulipitia wapi siku ya leo, sijui ni vikao vingapi watu walikaa wakakudiscuss, wakakudemote, wakakuharibia sura, wakakuharibia jina. Jibariki, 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 jibariki.